Na sasa tuingie kwenye hasa nini kiko nyuma ya hili janga la ubakaji na ulawiti. Je, unadhani ni nini kinaendelea hapo nyuma? Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Abela Alois, mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo cha Noble College of Pharmacy. Sababu inayopelekea ulawiti au ubakaji kwa watoto wadogo, mimi naweza kuongelea malezi.
Okay.
Malezi, nikifafanua malezi, sasa hivi katika jamii ya Kiafrika au nikisema Tanzania kwa ujumla, wazazi wamekuwa wakiwa wanakumbana na kazi nyingi kiasi kwamba wanashindwa kufuatilia ufuatiliaji wa watoto, wanaweza kuacha watoto na mabinti wa kazi, ambapo hao mabinti wa kazi hatuwezi kufahamu ni nini kinatendeka nyumbani kwa sababu wazazi wanakuwa wamekumbana na kazi nyingi.
Yes.
Pindi mzazi anaporudi nyumbani anakuta mtoto amelala na yeye anaendelea na shughuli zake, analala, anaamka asubuhi anaendelea na shughuli zake, ambapo hawezi kujua tena mtoto ni amekula, hajala, kipi kimeendelea nyumbani, ni amefanyiwa hiki au hiki, na hapati muda mzuri wa kukaa na mwanae kuweza kuongea naye, mtoto akaweza kufunguka labda ni hiki na hiki kinatendeka nyumbani au hiki na hiki akitendeki. Kwa hiyo malezi, nikifafanua tena malezi, naweza kusema mashuleni watoto wanakosoma hakuna usalama sana. Tukiangalia madereva wa magari, makondakta pia wanaweza wakafanya hichi kitendo kwa watoto kwa sababu kunakuwa hakuna usalama sahihi wa mtoto.
Yes.
Ndio.
Vile vile siku mbili tu baada ya tamko la rais, ndio maana nasema ile tamko mimi kwangu lilitosha sana. Waziri mwenye dhamana ya elimu akapiga marufuku vitabu 16 vinavyotumika shuleni kwamba hivi vinachochea ushoga, vinachochea mambo yasiyofaa. Ikafuatiwa na hatua tena baada ya siku inayofuatia ikafuatiwa hiyo hatua na kupiga marufuku huduma za bweni kwa watoto wa elimu ya awali na wa darasa la kwanza hadi darasa la 4. Angalia Watanzania tulivyobadilika, tunavyozuzuka na maendeleo. Mtoto kenye ambako bado kanaweka kidole mdomoni kananyonya, eti unakapeleka boarding school kakalelewa na mtu mwingine. Si ndio maendeleo hayo? Hivi kama ndio maendeleo hayo, tumeingia kwenye mkenge mkubwa.